Mtu anyoke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipokwisha kuwachagua wakaweka mikono yao juu yao. Eneo hili la kuweka mikono juu yao ni bado ni kazi za Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anafanya kazi ya kuchukua hiyo roho ya huyo msimamizi anayeweka mikono ihamie kwa watu hao. Kazi za Roho Mtakatifu, sio kazi ya mtu kuchukua roho ndani ya mtu na kuweka ndani ya mtu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kwa watu wanaoamini. Tunapochukua neno la imani, Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yetu. Nasema Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu hivi ndio nguvu ya imani yetu. Na kama ni baba umeokoka, lazima uamini. Hiyo ndio imani yetu, kwamba Mungu anachukua sehemu anaweka ndani ya mwingine kwa kuwekea mikono. Kwa hiyo mtu akishawekewa mikono, madaraja yake yamevuka, hawi kama alivyokuwa, kwa sababu kuna mafuta yanatoka yanaingia kwa huyu. Na hiki kitu ndicho kilichofanyika. Biblia inazungumza huyu Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu na nguvu ya imani, macho yake yakasafiri yakaona mbali. Wakati anahubiri, wale watu waliokuwa wamemzunguka akawaeleza wana mioyo isiyotahiriwa na wanashupaza shingo zao kama baba zao walivyofanya jangwani. Yale maneno yakawa makali, yale maneno yakawapenya. Biblia inasema wakakasirika, wakachukua mawe, wakaanza kumpiga Stefano. Mtu aliyejaa imani, mtu aliyejaa neema, mtu mwenye macho ya kimungu. Biblia inasema katika mashindano yale Stefano akaendelea kujaa Roho Mtakatifu nyakati za mateso na nyakati za maumivu, akaendelea kupiga magoti mbele za Baba akihitaji atiwe nguvu kwa Roho Mtakatifu na nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Alipotazama juu akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu mwana wa Mungu aliye hai amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Akasema, Baba, uwasamehe maana hawajui walitendalo. Yani macho yake yalikuwa yanaona mbali, yalikuwa hayaoni maumivu, yalikuwa hayaoni kelele za kibinadamu, lakini macho yake yalikuwa yanamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo muhimu kujazwa Roho Mtakatifu. Tukifurika Roho Mtakatifu, yani maisha yetu ni ya kipekee. Macho yetu yataona kama ipasavyo na tutafahamu chini ya ufunuo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu kama ni msichana ajazwe Roho Mtakatifu, kama ni mvulana ajazwe Roho Mtakatifu, lakini kama ni baba wa familia ujae Roho Mtakatifu, lakini kama ni mama wa familia ujae Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu ni muhimu kujaa hizi nguvu za kimungu. Zina namna ya kukusaidia katika yasiyowezekana, yale mambo ambayo ni magumu, ambayo mtu hawezi kuyabeba kama mtu hawezi kuyabeba. Ile nguvu inaposhuka ina msaada wa kutusaidia namna ya kuyabeba yasiyowezekana. Wewe hii mtu unapigwa mawe, maumivu ya kupigwa mawe, lakini hamna hata kushusha rana Jua wanaokupiga mawe. Mwingine yani unapigwa jiwe moja na we unashusha rana hapo hapo. Lakini Stefano, mtu mwema, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, akashindwa kuona kelele na tabu hizi zinazomzunguka, akaendelea kumuona Yesu na ahadi zake. Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hili ni shujaa, shujaa aliyeshinda wakati wa kipekee. Roho Mtakatifu akamtegamaza. Amen. Amen. Wangapi wanaamini juu ya Roho Mtakatifu? Unaamini kabisa? Basi hii mvua inyeshe juu yako. Hii mvua inyeshe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Muhimu sana kuzifahamu kazi hizi za Roho Mtakatifu katika siku za maisha yetu, ili Mungu aendelee kututumia kama vyombo kwa ajili ya utumishi huu. Yesu asifiwe. Ule mstari wa 8, ule mstari wa 8 unasema, Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Umeona? Umeona mtu wa Mungu akiwa amejaa neema na uwezo. Mungu atujaze nguvu nyingi kabisa. Ni za muhimu sana hizi nguvu. Hakuna mahali popote ambapo ishara na maajabu vinaweza vikafanyika bila kuwepo Roho Mtakatifu. Hakuna. Ili maajabu na ishara kufanyika, lazima Roho Mtakatifu awe ametawala. Maana huyu ndiye anayetenda maajabu, huyu ndiye anayetenda miujiza, ndiye anayetenda ishara na maajabu, Roho Mtakatifu. Ndio sababu kuna umuhimu. Ile asubuhi nikasema wazee wetu Matendo ya Mitume walijaa tena na tena na tena na tena na tena na tena. Yaani kadiri tunavyojaa jaa nguvu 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 nguvu, yaani ndivyo uweza unavyokuwa pamoja na sisi, ndivyo mamlaka inavyokuwa pamoja na sisi. Biblia inasema huyu Stefano alikuwa mwema, lakini ana nguvu ya imani na amejaa Roho Mtakatifu. Mstari unasema alijaa neema na uweza, ishara na maajabu vikatendeka katika watu. Oh, Mungu aachilie hii mamlaka ndani ya kanisa. Mungu aachilie hii mamlaka ndani ya kanisa. Watu wa Mungu, kila mmoja ajae, ajae kabisa neema hii, ajae kabisa uweza huu, ajae kabisa nguvu hizi za Roho Mtakatifu. Kila mmoja, mwanamke kwa mwanaume, kijana wa kiume kwa wa kike, muimbaji, mhubiri, mshuhudiaji, kila mmoja afurike hizi nguvu, ili ishara na maajabu viendelee kutendeka katika watu. Ishara na maajabu.
Viendelee kutendeka katika watu. Yesu asifiwe. Ngoja niseme hili jambo. Uko ugali hapo na pilau, unadonoa tonge hizi, halafu nakunywa maji, au naenda kwenye pilau unachukua vijiko hivi unakunywa maji, afya yako itakuwaje? Bwana asifiwe. Afya yako itakuwaje? Mimi niliwahi kuugua, kila nikitibiwa siponi, kila nikitibiwa siponi. Kama enzi hizo ukimwi ungekuwepo, wangesema na ukimwi. Nilienda Bugando, kulikuwa na kahospitali fulani kalikuwa kule chini, kule Makongoro chini kule, nikaenda huko, hamna Bugando, hamna. Nikasema sasa mwisho mimi nakufa sasa, maana kama naugua siponi, hii shida gani? Sasa kulikuwa na kahospitali fulani huku Kiukumaka. Sasa yule daktari alikuwa ni mchungaji. Sasa akanipima, akasema wewe ni mchungaji? Akasema mimi ni mchungaji. Akasema wewe hivi kwenye mwili wako wewe, mbona naona kama hakuna chakula? Wewe unakula kabisa wewe? Nikasema nakula. Sasa mtindo niliokuwa nakula, nilikuwa nakula kama tonge 3 4. Hapo nimekula na kunywa maji, hii imetoka. Kwa hiyo muda mrefu chakula mwilini. Kwa hiyo nilipougua malaria, yani ikawa malaria isiyopona. Ndio huyo daktari akasema mwilini mwako hamna chakula, dawa zinafanya kazi pamoja na chakula. Na nikajigundua ndivyo nilivyo kabisa. Yaani asilimia kubwa nilikuwa naishi kwa maji. Akaniambia kinapotengwa chakula hakikisha unakula kabisa. Ile kula ni ibada ya kimwili. Kwa hiyo hiyo ibada ifanye kabisa, ule kabisa. Halafu hizi dawa nazokupa zitakuponya. Nikamwamini, nikaanza ile ibada. Nilipoianzisha nikaona napona. Nikamwendeza Bwana, nimepona. Nilikwambia wewe ulikuwa hauli chakula. Sasa maisha ya kiroho, mtu asiyepata mafundisho ya kiroho hawezi kuwa mtu wa kiroho. Yaani huwezi ukajaa neema na uwezo wa Mungu. Ili upate neema na uwezo wa kimungu, ili Mungu akutumie kwa ishara na maajabu, uwe na muda wa kutosha kusikiliza neno la Mungu, lakini uwe na muda wa kusoma Biblia, lakini uwe na muda wa faragha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Unaweza ukasema kwamba fulani alichaguliwa na fulani alichaguliwa na fulani alichaguliwa, lakini hao tunaowaona ni watu waliojua namna ya kumsikiliza Mungu, ni watu waliojua namna ya kutulia mbele za Mungu, ni watu waliojua namna ya kujirisha maneno ya Mungu katika maisha yao. Yale maneno ya Mungu yakaachilia hekima, yakaachilia ufahamu, Yakaachilia mamlaka. Sasa walipoonekana, utisho ukaonekana, na utisho ulipoonekana ukatenda ishara na maajabu ndani ya maisha ya watu. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki na hatabadilika. Uwezo wake ni ule ule wa kutenda. Sema amina. Sema amina yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utagundua huyu Stefano, Biblia inapomueleza, hata jamii inayomzunguka ilimpigia kura kwamba ni mtu mwenye nguvu ya imani, lakini ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, lakini ni mtu ambaye ni mwema. Sasa kilichobakia ni kitu gani? Ni ishara na maajabu vitokee. Ishara na maajabu vitokee. Yesu asifiwe sana. Kazi za Roho Mtakatifu. Mungu wetu ni mwaminifu mno. Ni mwaminifu, ni mwaminifu, anafanya. Na hata katikati ya maisha yetu Mungu anafanya. Inategemeana na ni namna gani ambavyo mtu wa Mungu umejiweka kwa ajili ya Mungu. Sura ya 6 hapo, tusome mistari kadhaa alafu ndipo tuweze kuhama. Kuanzia mstari ule wa 6, tuanzie mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Ndiyo.
Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Katika watu,
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakrene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza.
Amen. Yaani ukiendelea huku utakutana na mambo mengi ambayo nimekwisha kuyazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndivyo ilivyo. Kwa hiyo utaona katika Injili Bwana Yesu alisema watawapeleka barazani, lakini wakiwapeleka msijiulize ulize mtakalolisema. Wakati huo mgumu, Roho Mtakatifu atawapa kitu cha kusema. Sawa, mtu wa Mungu, haya ni maneno ya Yesu. Kwa hiyo utaona kazi ya Roho Mtakatifu katika nyakati ngumu. Roho Mtakatifu anayo majibu kwa mtu wa Mungu. Na hii ndiyo sababu sijawahi kuona mtu wa Mungu nyakati za mahojiano akapewa swali likamshinda. Ukipewa swali nyakati zozote, Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kusema. Sura ya 15 mstari wa 28. 15 mstari wa 28.